Umwateleche ubiotenda naye washilundubule nabechi buungwa etu ateleche lumbaka tule na lokendo lwakoma bila yobe enwa tatona monana nobe mwene ombe tata utu ateleche ino yobe iyani mwetu mnda suku chose chabo tubulamu twakanya lumbaka twiki utwa nokwatelecha byose ule Yesu tonami. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wewe uliyechelewa mkutano siku ya kwanza au juzi, naona watoto wa SS ya watoto kutoka Beteli wameeleza vizuri neno letu la siku ya kwanza mkutano wetu. Kwa hiyo sitarudilia pale. Hapo jana tulisikia neno katika mwili, ambapo ni neno ya kuwa na utatanishi sana, lakini mkufunzi wetu amesema kwamba kwa tabia sawa za Mungu kuna tabia tatu ambapo Mungu na mwanadamu wanachangia, lakini tabia nne ni tabia za Mungu pekee. Bwana asifiwe. Hata akaonyesha shabaha 13 ambazo zilimfanya Mungu ageuke kuwa mtu. Na ikiwa umechelewa, tafadhali tafuta mwenzako ambapo alikuwa hiyo siku akusaidie hizo shabaha 13 ambazo zilimfanya Mungu ageuke kuwa mtu. Alfajiri akasema kwa neno linalosema kuzaliwa kwa Yesu, akagusia kwa mazumuni 4. Acha nikwambie zumuni la pili alilolisoma kwa Luka 1 mstari wa kwanza hadi 4. Alisema kwamba zumuni hilo linahusika na kusikia, kuona na kugusa. Bwana asifiwe. Na ni wengi ambapo wanasikia hapa yale yanayosemekana, na ndio wenyewe watakumba tena na wengine ambapo watakuta huko nje, lakini tayari umesikia. Na hapo tuliposoma sisi tumepewa somo la kusema kwamba Yesu kukimbilia Misri. Jameni, neno la kukimbia inamaanisha kwamba sio mwendo mzuri na sio mwendo wa polepole, bali ni mwendo wa haraka haraka unaohuzunisha mtu na kupoteza mtu umaarufu wake. Bwana tusaidie. Na hapo tulisikia kwamba neno ukimbizi ambapo linatuma mtu apoteze umaarufu asili yake. Ikiwa ulikuwa na cheo gani na ukiitwa mkimbizi, hamna, cheo chako kimekwisha, utaitwa wewe ni mkimbizi tu, kama Mwokozi wetu alivyoitwa mkimbizi na kudharauliwa. Sisi tulipotoka kwetu tukafika Kigoma, kufika Lugufu, watu wakakati pale wakaanza kutuzomea kabisa, wakimbizi, wakimbizi. Na ndivyo ilivyo, na maana ni mtu kutoka nchi yake na kwenda nchi nyingine. Na hapo tuliposoma imesemekana kwamba Yusufu, wale wajumbe au wale wa majusi walipotoka, Yusufu alipigiwa na malaika kwa ndoto, chukua mtoto na mamaye, hivi mko hatarini, mkimbie Misri. Jameni, ilipokuwa mwaka wa 1996, ilikuwa ni siku ya pili, tuko Lweba, tukavamiwa kweli. Mimi binafsi nilimwacha mtoto, mimi nikaacha mtoto mnyumba, tukakimbia. Mimi kufikiri nimeacha mtoto, nimeshakuwa abera pale kwa mzee Mtakwa. Ndio mwana oya, mtoto amebaki nyumbani. Fikiria wakati ule kutoka Kabera kufika Lweba, eneo lote lilikuwa pale, watu walikuwa wameisha kimbia, inakuwa ni wewe na hatari. Lakini tumsifu Yusufu alipoamshwa kwa ndoto.
Akumsahau Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Basi na tumesoma mstari wa 15 ambapo umesema kwamba kutoka Misri nalimuita mwanangu. Ukisoma kitabu cha Nabii Hosea 11 mstari wa kwanza, huyu nabii naye alimuita kutoka Misri na alimuita mwanangu. Ni nani yule? Ni Israeli ndiye aliyekuwa akisema aliyetoka Misri akamuita mwanangu. Na Israeli mara nyingi manabii wanamuita mwana wa Mungu, na taifa la Israeli mwanangu ni mfano wa Masia. Bwana asifiwe. Na kuitwa Israeli kutoka Misri ni mfano wa Kristo kutoka Misri. Pili, Masia kutoka Misri ilikuwa ni kuleta uamsho wa wokovu kwa mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Yeye kutoka Misri tu ilikuwa ni kuleta uamsho wa wokovu. Kama Mwokozi angefariki wakati ule, wokovu tungepata wapi? Ni kama vile Watanzania wanaimba, kama sivyo wewe Nyerere, amani tungepata wapi? Wenyewe wanajisifu na mwanadamu. Lakini sasa sisi kama Mwokozi angefariki wakati ule, wokovu tungeupata wapi? Basi na katika neno hili tutajaribu kuzungumza mambo mane. Mfalme Herode, kwa nini mtoto akimbizwe Misri? Faida ya ukimbizi na uhusiano wa Misri na Israeli siku ile kisiasa na kiroho. Bwana asifiwe. Ni hayo mambo mane ambapo tutajaribu kuzungumza kwa haraka, muone jinsi ilivyo dalili zetu. Katika Agano Jipya tumewapata aina tatu za Waherode. Herode mkuu, ukisoma Mathayo 2 sura ya 2 mstari wa kwanza, huyu utamkuta huyu mkuu wa Herode ambaye tunazungumza na ndio wa kwanza. Yeye huyu ndiye aliyetawala Uyahudi kwa majukumu ya wakoloni wao Warumi kwa mwaka waliposhinda vita na kuteka nchi yote ya Uyahudi kwa mwaka wa 63 kabla ya Yesu kuzaliwa. Yeye ndiye aliyeitwa Herode mkuu na kujulikana sana. Kupitia huyu ndio Wayahudi wengine walipopewa cheo wakawa na jina hilo, likawa kama vile jina la utawala, la ukoo wa utawala. Pale kwetu kila mara tunapokuwa na magomvi ya Bomi, watu wanasema familia yake iko wapi? Utamsikia mwenyewe anasimama, kama ni basi Munyaka, mimi ndio Munyaka wa pili, huu mwingine mimi ndio Munyaka hivi na hivi. Itakuwa ni ile jina tu, na ndiyo maana hao wa Herode nao walichukua jina hilo. Na kwa wakati wa Herode huyu ndiyo Bwana wetu Yesu Kristo alipozaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Kisoma Luka 2 mstari wa 11 itakusaidia zaidi na zaidi. Kuhusu Herode wa pili, huyu ndiye aliyekuwa mfalme wa Galilaya. Ni katika Luka 3 mstari wa kwanza. Na huyu ikiwa kama ulimfuata mwalimu wetu wa kwanza, alisema kwamba kulikuwa na wafalme wamoja ambapo waliidhinisha siku zao za kuzaliwa zikaabudiwa. Ndio huyu Herode wa pili, mfalme wa Galilaya. Na huyu ndiye yule Herode ambapo amewisha Yohana Mbatizaji. Ni yeye aliyeua Yohana Mbatizaji kwa madhumuni gani?
Kisoma Marko 6 mstari wa 17 unaishia Marko 6 na mstari wa 17 unaishia 28 pale. Huyu mfalme wakati wa kutawala kwake akafanya kiapo, akasema hivi: katika siku zangu za kuzaliwa mimi, hiyo sherehe nikimuona mtu yeyote yule ambaye atacheza kwa kunifurahisha mimi, hata sehemu yangu ya utawala nitampa. Basi na huyu mama ambapo anatajwa hapo, Herodia mke wa Filipo nduguye Herode, huyu mfalme huyu alikuwa anapenda akae naye. Yohana Mbatizaji akafika, si halali wewe kuchukua mke wa ndugu yako, hivyo ni vibaya. Wewe mama utachukuliwa kabisa na huyu ni ndugu yako. Hiyo hasira ikawa sasa chuki kubwa kwa Herodia. Na wakati ilipofika hiyo siku, aliyekuwa wa kwanza kucheza alikuwa mtoto wa Herodia. Basi akapeleka pale kwa mama yake, nimekuwa wa kwanza kucheza pale. Sasa umesikia jinsi mfalme ameapa, nifanye nini mama? Mama yake alisema kwamba mimi sitaki kitu chochote, nataka kichwa cha Yohana tu. Si mfalme alikuwa na pesa, alikuwa na vitu vyote, lakini mama aliomba kichwa cha Yohana. Na kwa sababu mfalme aliisha hapa, amepeleka wajumbe kwenda kukata Yohana kichwa. Wakaleta kile kichwa, lakini kilikuwa na kazi gani? Hakikuwa na kazi hata moja. Na hiyo ni kwetu sisi wa Kristo, wakati labda tunaweza tukawe na magomvi na matetano na vitu vingine visivyostahili kwa jirani yako, kwa nani. Na unapoonywa na Mungu, tekeleza yale maono. Lakini mama Herodia alifikiria mpaka kuisha Yohana Mbatizaji, hakupata faida yoyote. Na kwa wakati huu wa Herode wa pili, hata pia ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 4:27 na 28, ni ndiyo siku ambapo alipenda auishi Yesu Kristo, huyo Herode wa pili. Lakini kwa msaada wa Mungu Yesu akapona siku hii. Bwana Yesu asifiwe. Herode wa tatu, huyu ndiyo yule aliyeua wa mitume wakina Yakobo na wengine wote. Soma Matendo ya Mitume 12 na mstari wa kwanza, habari hizo utazipata. Basi kwa mazumuni ya hawa wandugu wa Herode wakafunga mtandao wao ambapo umeitwa Maherode. Wakaanza kuitwa Maherode. Hawa Maherode ni wanani na kazi yao ni ipi? Maherode imesemekana kwamba ni wafuasi waaminifu wa nasaba ya Herode, ndio watu maalumu waliochaguliwa kupelekea wakuu wa Warumi taarifa ya maneno makuu ya uadui ambapo angesema Yesu juu ya Kaisari. Bwana tuhurumie. Msomaji wetu mmoja atusomee Mathayo 22:16 mstari wa 17. Tusikie hapo hao Maherode. Mathayo 22:16 na 17. Tusikie kazi ya Maherode ambapo walipandikiza maneno ya uadui, wanamtafuta Yesu kabisa. Wasikilize kama atasema nini juu ya Kaisari, waende kupasha habari hiyo.
Mathayo 22:16.
Hadi 17 inasema, wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, na njia ya Mungu yaifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura ya watu. 17 na ndo mwisho. Basi utuambie, waonaje? Ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Amen.
Malizia, malizia.
Nimalizie 18. Lakini Yesu akaufahamu uovu wao akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? 19. Nionyesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari. 20. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? 21. Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari, na Mungu yaliyo ya Mungu. 22. Waliposikia walistaajabu, wakamwacha akaenda zao.
Bwana Yesu asifiwe. Wale Maherode ni watu ambapo walichaguliwa, watu maalumu, wafuasi, ambapo walikuwa pale wasikilize tu Yesu akipotoka kwa neno moja kusema juu ya Kaisari mfalme wao. Moja kwa moja wanabeba maneno haya. Lakini kwa jambo hilo walimtegea Yesu maswali, na Yesu kama vile Mungu walipotoka kule akawaona uovu, akaona uovu wao na akautambua, akawaomba fedha, akawauliza, kuna sanamu ya nani huko? Wakasema ya Kaisari. Mpe Kaisari yaliyo yake na Mungu yaliyo yake. Bwana Yesu asifiwe. Waliposikia hayo wakastaajabu na wakaondoka. Ni kama wewe vile mtu wa Mungu, wakati unapofikiwa na neno moja la Maherode, lisikutishe, sababu uko na Mungu, sababu uko na Yesu. Hawa walitafuta maneno kwa Yesu lakini walikosa. Acha nikwambie, labda hiyo neno na saba labda litakuhusi zaidi. Na saba ni neno ambapo limeshikamana kwa maneno mawili. Ule mtu ambapo anamjua mtu, ukoo wa mtu, kufuatana pia wanaofuatana katika jamii yao. Pili, anajua mila na desturi ya familia ile, ndio inayoitwa nasaba. Na sababu hawa walimjua Yesu vizuri, na ndio maana waliitwa wanasaba, ili wapate kumwangalia. Huyu si mtoto wa Yusufu huyu? Atasema nini kwa Kaisari? Bwana turumie. Labda katika kanisa mnaweza mkaonekane Maherode. Jihadhari na kitabu cha Methali 16 mstari wa 6 na mstari wa 19, ambapo kinasema kuna baadhi ya watu ambapo wanapanda mbegu za fitina kati ya ndugu na ndugu. Utamwona huyu mtu anakuwa Maherode wa kupandikiza mambo ya chuki kati ya jirani yake na jirani, kati ya mchungaji wake na Mkristo. Jihadhari na kuwa Maherode. Lakini ukiwa katika neno hilo, labda uwe mtu wa kuleta habari zilizo kweli, na ukileta habari zilizo kweli kwa kanisa, haujawa Maherode. Maherode ni wale watu ambapo walipandikiza mambo ya chuki, ya uadui. Hao ndio Maherode. Neno letu la pili ni kwamba kwa nini Yesu akimbizwa?
Na wakati tunaposikia maneno ya hawa Maherode, ni wakati wa wewe kujitathmini na kuangalia jinsi gani mtu anaweza kujinusuru kwa hawa Maherode. Mtoto Yesu angepashwa akimbizwe. Sababu gani? Herode mkuu alipopatwa na habari ya kwamba kumezaliwa mfalme mwingine, alighadhibika moyoni mwake, akaona kwamba ufalme wake utachukuliwa. Soma Mathayo 2 na mstari wa sura ya 2 mstari wa 2 na wa 3. Kwa hiyo angemuua Yesu mapema kabla ya injili yake, na ndipo maana alituma watu kule, nendeni mkamuone na mniletee habari. Habari hiyo ilikuwa ni habari, sio habari ya furaha, labda ingekuwa habari ya kumwangamiza Bwana wetu Yesu Kristo. Na alipoona kwamba wale wa majusi walienda njia zingine, ndio maana alichukua fursa ya kuuliza, tangia yule mtoto kuzaliwa mpaka hivi, inawezekana kuwa ni miaka 2, mwaka na nusu, mwaka au nusu ya mwaka, nusu ya mwaka. Basi tuanze kuangamiza watoto watu wa miaka 2 mpaka kufika chini. Lakini tayari Bwana Yesu alikuwa ameshaenda. Bwana Yesu asifiwe. Pili ilikuwa ukimbizi wa Yesu Kristo ulikuwa ni maandalizi ya wokovu ya mwanadamu ambayo ilizinduliwa pa Golgotha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maandalizi ya wokovu ya mwanadamu iliyozinduliwa pa Golgotha siku ya kufariki kwake, sisi sote tukapatanishwa, tukawa watoto wa Mungu, tukawa watoto wa baba mmoja, ambapo wale wenzetu wanasema abavandimwe au abalese. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia maandalizi ya wokovu ya Yesu Kristo ilituma sote tufungamane pamoja, watu wa kutoka huko na kutoka huko, tukawa watoto wa baba mmoja, ambapo tumeshika sheria yetu ni sheria ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kimuona Mkristo jinsi Wakristo jinsi wanavyopendana, wewe linganisha na watu wa dunia. Watu wa dunia wanapendana ule upendo wa unafiki ambapo umesemekana kwa Warumi. Utamwona kwamba nakupenda, kumbe sivyo, kumbe sivyo. Upendo wao unakuwa wa kiasi, lakini upendo wa Kristo kupitia wokovu ulioletwa ukimbizini na Bwana wetu Yesu Kristo umekuwa upendo ambapo unadumu. Bwana asifiwe. Na kusudi lingine ilikuwa ni kutupatanisha sisi sote na mataifa, na maana ukombozi huu haukuwa ukombozi wa ubaguzi. Na ndipo maana pale Yohana 3 na mstari wa 16 ametangaza ile tangazo kuu kwa wote ambapo waliomwamini watakuwa na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Bwana tukuzwe. Basi kwa hiyo, kwa neno linalofuata ni kwamba faida ya ukimbizi. Kwa hiyo faida ya ukimbizi kwanza ni kinga na ulinzi kwa mtu. Nakumbuka siku tulipokimbia sisi. Kwa kweli kama ni kinga ya ulinzi wa mtu, na ndio maana tuna maktaba yetu hapa. Mzee akisimama na kutuambia maneno, kila sikio la kila mtu linafurahi. Kila sikio la kila mtu linasema kweli angeendelea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulipokimbia sisi, nikawakuta baadhi ya watu wa pale Kabela Ambapo walikuwa wanashiriki kwa hiyo huduma ambapo ilikuwa pale Kabela, wakina directeur SO kufika pale pwani Tanganyika, nikakuta watu wanafichama kabisa, hivyo wanatafutwa waonekane wachinjwe tu, lakini kwa mkono wa Bwana walivuka bila tatizo na kufika huko. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ingawaje tunajua kuna kifo, lakini pamoja na hayo madhumuni ya ukimbizi ni kukinga mtu kwa zile siku ambapo Mungu amekupa zisikadirishwe kwa haraka. Ndio maana tunamuona mzee wetu hapo. Wewe fikiria watu wa Kongo wanavyomlilia. Ungekaa huko kwetu hata mwaka, ina maana kwako kuna maneno ya uzima tele, lakini kwetu sisi wenye kuwa na maktaba wengine wanadharau kazi yako. Mbembe nibo alongweta ninoro chike mwirolalola. Lakini ingekuwa heri tumkaribie mzee, tupate mausia yaliyo ya sahihi ambayo yatakusaidia wewe kwa wakati wako. Basi ingine faida ya ukimbizi, wanajisifu na mwanadamu, lakini sasa sisi kama Mwokozi angefariki wakati ule, wokovu tungeupata wapi? Basi na katika neno hili tutajaribu kuzungumza mambo mane. Mfalme Herode, kwa nini mtoto akimbizwe Misri?
Ele simu
Faida ya ukimbizi na uhusiano wa Misri na Israeli siku ile kisiasa na kiroho.
ele sala le password yenu.
Bwana asifiwe.
Iye kiashikala.
Ni hayo mambo mane ambapo tutajaribu kuzungumza kwa haraka, muone jinsi ilivyo dalili zetu katika Agano Jipya.
Kalola mutaka ni block muntu. Kalola ele bili password yake.
Password ikiwa 1 2 3 4 mpaka 9.
Tumewapata
Tieno
aina tatu za Waherode.
yeno ala.
Ule mtu ajiconnecte na
Herode mkuu, ukisoma Mathayo mbili sura ya 2 mstari wa kwanza, huyu utamkuta huyu mkuu Herode ambaye tunazungumza na ndio wa kwanza.
Ale chimu chibe cha connect. Chisu chisatu le mawesa ashikala ingame. Mo chibe mutaka ni block mu. Yeno.
Yeye huyu ndiye aliyetawala Uyahudi kwa majukumu ya wakoloni wao wa Warumi kwa mwaka waliposhinda vita na kuteka nchi yote ya Uyahudi kwa mwaka wa 63 kabla ya Yesu kuzaliwa. Yeye ndiye aliyeitwa Herode mkuu na kujulikana sana. Kupitia huyu ndio Wayahudi wengine walipopewa cheo wakawa na jina hilo, likawa kama vile jina la utawala, la ukoo wa utawala. Pale kwetu kila mara tunapokuwa na magomvi ya bwami, watu wanasema familia Renyanti iko wapi? Utamsikia mwenyewe anasimama, kama ni basi Munyaka, mimi ndio Munyaka wa pili, huyu mwingine mimi ndio Munyaka hivi na hivi. Itakuwa ni ile jina tu, na ndiyo maana hao wa Herode nao walichukua jina hilo.
Ule mkochi wami.
Na kwa wakati wa Herode huyu
Elale.
Tondax yosho muchaji wa.
ndiyo Bwana wetu Yesu Kristu alipozaliwa.
Tondax.
Bwana Yesu asifiwe. Kisoma Luka 2 mstari wa 11 itakusaidia zaidi na zaidi. Kuhusu Herode wa pili, huyu ndiye aliyekuwa mfalme wa Galilaya. Ni katika Luka 3 mstari wa kwanza. Na huyu ikiwa kama ulimfuata mwalimu wetu wa kwanza, alisema kwamba kulikuwa na wafalme wamoja ambapo waliidhinisha siku zao za kuzaliwa zikaabudiwa. Ndio huyu Herode wa pili, mfalme wa Galilaya. Na huyu ndiye yule Herode ambapo ameuisha Yohana Mbatizaji ni yeye aliyeua Yohana Mbatizaji. Kwa mazumuni gani? Kisoma Marko 6 mstari wa 17 unaishia Marko 6 na mstari wa 17 unaishia 28 pale. Huyu mfalme wakati wa kutawala kwake akafanya kiapo, akasema hivi: katika siku zangu za kuzaliwa mimi, hiyo sherehe nikimuona mtu yeyote yule ambaye atacheza kwa kunifurahisha mimi, hata sehemu yangu ya utawala nitampa. Basi na huyu mama ambapo anatajwa hapo, Herodia mke wa Filipo nduguye Herode, huyu mfalme huyu alikuwa anapenda akae naye. Yohana Mbatizaji akafika, si halali wewe kuchukua mke wa ndugu yako, hivyo ni vibaya. Wewe mama utachukuliwa kabisa na huyu ni ndugu yako. Hiyo hasira ikawa sasa chuki kubwa kwa Herodia. Na wakati ilipofika hiyo siku, aliyekuwa wa kwanza kucheza alikuwa mtoto wa Herodia. Basi akapeleka habari kwa mama yake, nimekuwa wa kwanza kucheza pale. Sasa umesikia jinsi mfalme ameapa, nifanye nini mama? Mama yake alisema kwamba mimi sitaki kitu chochote, nataka kichwa cha Yohana tu. Si mfalme alikuwa na pesa, alikuwa na vitu vyote, lakini mama aliomba kichwa cha Yohana. Na kwa sababu mfalme aliisha hapa, amepeleka wajumbe kwenda kukata Yohana kichwa. Wakaleta kile kichwa, lakini kilikuwa na kazi gani? Hakikuwa na kazi hata moja. Na hiyo ni kwetu sisi wa Kristo, wakati labda tunaweza tukawe na magomvi na matetano na vitu vingine visivyostahili kwa jirani yako, kwa nani. Na unapoonywa na Mungu, tekeleza yale maonyo. Lakini mama Herodia alifikiria mpaka kuisha Yohana Mbatizaji, hakupata faida yoyote. Na kwa wakati huu wa Herode wa pili, hata pia ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 4:27 na 28, ni ndiyo siku ambapo alipenda auishi Yesu Kristo, huyo Herode wa pili. Lakini kwa msaada wa Mungu Yesu akapona siku hii. Bwana Yesu asifiwe. Herode wa tatu, huyu ndiyo yule aliyeua wa mitume wakina Yakobo na wengine wote. Soma Matendo ya Mitume 12 na mstari wa kwanza, habari hizo utazipata. Basi kwa mazumuni ya hawa wandugu wa Herode wakafunga mtandao wao ambapo umeitwa Maherode. Wakaanza kuitwa Maherode. Hawa Maherode ni wanani na kazi yao ni ipi? Maherode imesemekana kwamba ni wafuasi waaminifu wa nasaba ya Herode, ndio watu maalumu waliochaguliwa kupelekea wakuu wa Warumi taarifa ya maneno makuu ya uadui ambapo angesema Yesu juu ya Kaisari. Bwana atuhurumie. Msomaji wetu mmoja atusomee Mathayo 22:16 mstari wa 17. Tusikie hapo hao Maherode. Mathayo 22:16 na 17. Tusikie kazi ya Maherode ambapo walipandikiza maneno ya uadui, wanamtafuta Yesu kabisa. Wasikilize kama atasema nini juu ya Kaisari.
Waende kupasha habari hiyo.
Wakatuma kwake wanafunzi wao pamoja na Maherodi wakasema, Mwalimu, twajua ya kuwa wewe u mtu wa kweli, na njia ya Mungu yaifundisha katika kweli, wala hujali cheo cha mtu awaye yote, kwa maana hutazami sura ya watu. 17 na ndo mwisho. Basi utuambie, waonaje? Ni halali kumpa Kaisari kodi ama sivyo? Amen.
Malizia, malizia.
Nimalizie 18. Lakini Yesu akaufahamu uovu wao akasema, mbona mnanijaribu enyi wanafiki? 19. Nionyesheni fedha ya kodi. Nao wakamletea dinari 20. Akawaambia, ni ya nani sanamu hii na anwani hii? 21. Wakamwambia, ni ya Kaisari. Akawaambia, basi mlipeni Kaisari yaliyo ya Kaisari na Mungu yaliyo ya Mungu. 22. Waliposikia walistaajabu, wakamwacha akaenda zao.
Bwana Yesu asifiwe. Wale Maherode ni watu ambapo walichaguliwa, watu maalumu, wafuasi, ambapo walikuwa pale wasikilize tu Yesu akipotoka kwa neno moja kusema juu ya Kaisari mfalme wao. Moja kwa moja wanabeba maneno hayo. Lakini kwa jambo hilo walimtegea Yesu maswali, na Yesu kama vile Mungu walipotoka kule akaona uovu wao na kautambua, akawaomba fedha, akawauliza kuna sanamu ya nani huko?
Yesha
Wakasema ya Kaisari. Mpe Kaisari yaliyo yake na Mungu yaliyo yake. Bwana Yesu asifiwe. Waliposikia hayo wakastaajabu na wakaondoka. Ni kama wewe vile mtu wa Mungu, wakati unapofikiwa na neno moja la Maherode lisikutishe, sababu uko na Mungu, sababu uko na Yesu. Hawa walitafuta maneno kwa Yesu lakini walikosa. Acha nikwambie, labda hiyo neno na saba labda litakuuzi zaidi. Na saba ni neno ambapo limeshikamana kwa maneno mawili. Ule mtu ambapo anamjua mtu, ukoo wa mtu, kufuatana vile wanaofuatana katika jamii yao. Pili, anajua mila na desturi ya familia ile, ndio inayoitwa nasaba. Na sababu hawa walimjua Yesu vizuri, na ndio maana waliitwa wanasaba, ili wapate kumwangalia. Huyu si mtoto wa Yusufu huyu? Atasema nini kwa Kaisari? Bwana aturumie.
Huruma.
Labda katika kanisa mnaweza mkaonekane Maherode. Jihadhari na kitabu cha Methali 16 mstari wa 6 na mstari wa 19, ambapo kinasema kuna baadhi ya watu ambapo wanapanda mbegu za fitina kati ya ndugu na ndugu. Utamuona huyu mtu anakuwa Maherode wa kupandikiza mambo ya chuki kati ya jirani yake na jirani, kati ya mchungaji wake na Mkristo. Jihadhari na kuwa Maherode. Lakini ukiwa katika neno hilo, labda uwe mtu wa kuleta habari zilizo kweli, na ukileta habari zilizo kweli kwa kanisa, haujawa Maherode. Maherode ni wale watu ambapo walipandikiza mambo ya chuki, ya uadui. Hao ndio Maherode. Neno la Leto la pili ni kwamba kwa nini Yesu akimbizwe? Na wakati tunaposikia maneno ya hawa Maherode, ni wakati wa wewe kujitathmini na kuangalia jinsi gani mtu anaweza kujinusuru kwa hawa Maherode. Mtoto Yesu angepashwa akimbizwe. Sababu gani? Herode mkuu alipopatwa na habari ya kwamba kumezaliwa mfalme mwingine, alighadhibika moyoni mwake, akaona kwamba ufalme wake utachukuliwa. Soma Mathayo 2 na mstari wa sura ya pili mstari wa 2 na wa 3. Kwa hiyo angemuua Yesu mapema kabla ya injili yake, na ndipo maana alituma watu kule, nendeni mkamuone na mniletee habari. Habari hiyo ilikuwa ni habari, sio habari ya furaha, labda ingekuwa habari ya kumwangamiza Bwana wetu Yesu Kristo. Na alipoona kwamba wale wa majusi walienda njia zingine, ndio maana alichukua fursa ya kuuliza, tangia yule mtoto kuzaliwa mpaka hivi inawezekana kuwa ni miaka miwili, mwaka na nusu, mwaka au nusu ya mwaka. Basi tuanze kuangamiza watoto wote wa miaka miwili mpaka kufika chini. Lakini tayari Bwana Yesu alikuwa ameshaenda. Bwana Yesu asifiwe. Pili ilikuwa ukimbizi wa Yesu Kristo ulikuwa ni maandalizi ya wokovu ya mwanadamu ambayo ilizinduliwa pa Golgotha. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo maandalizi ya wokovu ya mwanadamu iliyozinduliwa pa Golgotha siku ya kufariki kwake, sisi sote tukapatanishwa, tukawa watoto wa Mungu, tukawa watoto wa baba mmoja, ambapo wale wenzetu wanasema abavandimwe hao abanese. Bwana Yesu asifiwe. Kupitia maandalizi ya wokovu ya Yesu Kristo ilituma sote tufungamane pamoja, watu wa kutoka huko na kutoka huko, tukawa watoto wa baba mmoja, ambapo tumeshika sheria yetu ni sheria ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Kimuona Mkristo jinsi Wakristo jinsi wanavyopendana, wewe linganisha na watu wa dunia. Watu wa dunia wanapendana ule upendo wa unafiki ambapo umesemekana kwa Warumi. Utamwona kwamba nakupenda, kumbe sivyo. Kumbe sivyo. Upendo wao unakuwa wa kiasi, lakini upendo wa Kristo kupitia wokovu ulioletwa ukimbizini na Bwana wetu Yesu Kristo umekuwa upendo ambapo unadumu. Bwana asifiwe. Na kusudi lingine ilikuwa ni kutupatanisha sisi sote na mataifa. Ina maana ukombozi huu haukuwa ukombozi wa ubaguzi. Na ndipo maana pale Yohana 3 na mstari wa 16 ametangaza ile tangazo kuu kwa wote ambapo waliomwamini watakuwa na uzima wa milele. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Basi kwa hiyo kwa neno linalofuata ni kwamba faida ya ukimbizi. Kwa hiyo faida ya ukimbizi kwanza ni kinga la ulinzi kwa mtu. Nakumbuka siku tulipokimbia sisi. Kwa kweli kama ni kinga ya ulinzi wa mtu, na ndio maana tuna maktaba yetu hapa. Mzee akisimama na kutuambia maneno, kila sikio la kila mtu linafurahi. Kila sikio la kila mtu linasema kweli angeendelea. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tulipokimbia sisi, Nikawakuta baadhi ya watu wa pale Kabela ambapo walikuwa wanashiriki kwa ile huduma ambapo ilikuwa pale Kabela, wakina directeur SO. Kufika pale pwani Tanganyika, nikakuta watu wanafichama kabisa, hivi wanatafutwa waonekane wachinjwe tu, lakini kwa mkono wa Bwana walivuka bila tatizo na kufika huko. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana ingawaje tunajua kuna kifo, lakini pamoja na hayo mazumuni ya ukimbizi ni kukinga mtu kwa zile siku ambapo Mungu amekupa zisikadirishwe kwa haraka. Na ndio maana tunamuona mzee wetu hapo. Wewe fikiria watu wa Kongo wanavyomlilia. Ungekaa huko kwetu hata mwaka, ina maana kwako kuna maneno ya uzima tele, lakini kwetu sisi wenye kuwa na hii maktaba wengine wanadharau kazi yako. Mbembe nibo alongweta nino luchike mwilolalola. Lakini ingekuwa heri tumkaribie mzee, tupate mausia yaliyo ya sahihi ambayo yatakusaidia wewe kwa wakati wako.
7. Penalty.
Basi ingine faida ya ukimbizi, kukimbizwa katika nchi geni inamfanya mtu kujua lugha, kujua ufundi tofauti. Pale kwetu ujumbe watu wanasoma Kiingereza pale, na namsikia nikimuona ndugu Maseba anaanza kunigonga Kiingereza. Bwana, mimi sijakuwa mwanafunzi wa Kiingereza. Bwana Yesu asifiwe. Ina maana mtu akikimbia ana wakati wa kujua lugha ambazo hazikujua, lakini kupitia ukimbizi atajua lugha hizo.
Kuzijua. Azikujua.
Basi na wenzetu walipokuwa ukimbizini walijua kila kitu: ufundi wa kushona, ufundi wa kufuma, kila ufundi walijua. Kama wewe ulitoka kwetu ulikuwa haujui kutengeneza mikate, maziwa, handazi, lakini sasa ukifika kwetu kwa siku ya leo wewe utakuwa mfundi, hata sabuni pia. Kinachokufanya hivi ni nini? Ni huu ukimbizi ambapo umekimbia. Bwana Yesu asifiwe. Basi haya mambo matatu ni mambo ambapo yalikuwa kwa Yesu wakati wa ukimbizi wake pamoja na taifa lake. Na kwa sababu hiyo kila mtu anaweza akajitathmini kwa neno hilo, mimi ikiwa ni mkimbizi nifanyeje basi? Lakini pamoja na faida nyingine ambapo tunayo ni kule kushikamana na neno la Mungu, na zaidi ya yote tupate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa tumeachana na vitu vyote vya dunia, kama Yakobo anavyosema 4:4, ukiwa rafiki wa dunia utakuwa adui ya neno la Mungu, na ukiachana na dunia na kuambatana na neno la Mungu, na amini hakika utakuwa na faida ya kupata uzima wa milele, ambapo utakuwa katika mkutano ule Yohana kauona, mkutano wa watu wote, wa tabia zote, wa kabila zote, wa rangi zote. Walioshiriki mkutano huo ni wale ambapo wamefua nguo zao katika damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Basi wewe ukiachana na mambo hayo, na amini hakika Wewe utakuwa muheri, na katika mkutano huo wewe utakuwa mshiriki wa mkutano huo. Kwa neno letu la mwisho limesemekana kwamba uhusiano wa Wamisri na Israeli siku zile kisiasa na kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Katika neno hili tutaona Waisraeli jinsi walivyohusiana na Wamisri kwa mambo manne. Walihusiana na Wamisri kwa neno la kwanza ni utumwa na ukombozi. Neno la pili ni maabudu. Neno la tatu kisheria. Neno la nne uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Haya mambo mane ndio mambo ambayo Israeli, Misri na Israeli walihusiana kwa siasa na kiroho. Basi kama tunavyojua, Waisraeli walienda utumwa na ukombozi. Kisiasa, Waisraeli walikuwa watumwa wa Wamisri. Kuzaliwa kwa Musa ilikuwa ni njia ya kutoa Waisraeli katika utumwa wa Wamisri. Bwana asifiwe. Kiroho, Waisraeli na mataifa walikuwa watumwa wa Shetani. Kuzaliwa kwa Yesu Kristo kumetoa Israeli na mataifa katika utumwa wa Shetani dhambi kwa damu ya Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Soma Yohana, Injili ya Yohana 1:29, na ndio sababu aliitwa mkombozi. Hilo ni jambo la kwanza ambapo Misri na Israeli walihusiana katika utumwa na ukombozi, kisiasa na kiroho. Kimaabudu, hapo kimaabudu, kisiasa, serikali ya Misri isha watu kuabudu miungu ya kuchonga na kuitegemea, na Waisraeli waliishi katika nchi hiyo ya watu wanaoabudu miungu ya kuchonga. Israeli akaishi pale na watu wanaoabudu hiyo miungu waende. Lakini sasa kiroho chake Mungu akasema kwa taifa la Israeli wasiwe na miungu ya kuchonga, wasiabudu kitu chochote cha kuchonga wala kumfananisha na kitu chochote. Soma Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi wa 4. Hilo neno la pili ya kimaabudu walishirikiana, lakini ikiwa walishirikiana sababu Israeli aliishi katika nchi ya watu wanaoabudu miungu na kuitegemea sana, lakini kiroho Mungu akawaambia, sababu mliishi kule, msiwe na miungu ya kuchonga na msiabudu, msiitegemee, msinifananishe mimi Mungu na kitu chochote. Bwana Yesu asifiwe. Na kilisaidia sana, kikasaidia mpaka leo. Watu wengi wanaabudu miungu wasijue kama kuna Mungu aliye juu ya miungu yote, naye amekataa asifananishwe na kitu chochote kile, ni yeye peke yake. Bwana atukuzwe. Na ikiwa kama tukienenda katika kutoabudu miungu, tukifuata kiroho, Bwana Yesu atakuwa pamoja nasi na atatuwezesha katika yote. Jambo la tatu,
Msotenda lonu posho.
kisheria. Kwa Wamisri kisiasa, Wamisri na Waisraeli Waliongozwa na sheria ya nchi ya ufalme, mwongozo uliowaleta katika maisha ya kijamii. Na ukiangalia katika kitabu cha sheria cha Wamisri utaona hiyo, kama vile kuheshimu wazazi, usiibe, usizini na kadhalika. Hiyo sheria walikuwa nayo. Lakini sasa kiroho kwa Israeli, Mungu aliwapa wana wa Israeli sheria ya ufalme wa mbinguni, yeye kama mfalme wao. Mungu akutaka wana wa Israeli wawe na mfalme mwingine ila yeye peke yake tu. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na mfalme mmoja, ndiye Bwana wetu Yesu Kristo.